Sehemu gani? So tuko hapa rasmi kuzungumza kwamba Afro East Carnival Season 2 itafanyika venue gani na mambo mengine tofauti tofauti ambayo huenda tunatamani Watanzania wenzetu ambao wako mtaani wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari sasa hivi wakavijua pia. So ukiambatana na wasanii ambao watahusika kwa perform, lakini pia utaratibu wa viingilio. Hii ni press conference ya kwanza, kutakuwa na press conference nyingi tofauti za kuannounce hatua kwa hatua, kwa sababu this one is another level, itakuwa ni ya kitofauti na kubwa zaidi. So hii ni press conference ya kwanza ya kutangaza nia, kuwatangazia kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 hapa Dar es Salaam Afro East Season 2 itarudi tena, na lengo kuu ni kuwatangazia venue ambayo inaenda kufanyika Afro East Carnival Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa 5. So kama ilivyo ada, mimi niko na timu yangu na watu wengine. Tuko hapa ku announce kwamba Afro East Carnival ambayo itafanyika tarehe 29 mwezi Mei Dar es Salaam itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium. Ladies and gentlemen, itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium, na tuna kila sababu za kuchagua Uhuru Stadium kwa sababu kwa mara ya kwanza tulivyofanya Afro East Carnival Dar es Salaam pale Tabata, impact ilikuwa ni kubwa sana, nadhani kila mmoja wetu anakumbuka. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine watu wengi walikuwa wanahofia kwamba sehemu uwanja utatosha, na kwa kweli tulijumuika kwa pamoja tukaburudika na kwa wingi sana. So tumeona kabisa kwamba Uhuru Stadium is the place that we can do this again one more time. Na lengo letu ni lile lile, kukutanisha culture zetu, kucelebrate culture zetu za East Africa, kufurahia muziki wetu, kubadilishana mawazo, kubadilishana ideas, lakini pia kukutana katika stage, jukwaa moja ambalo linakutanisha wasanii mbalimbali wa Afrika Mashariki. So lengo letu ni hilo. Lakini pia Uhuru Stadium, ukizungumzia stadium, Uhuru Stadium unazungumzia uwanja mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, especially hapa nyumbani, especially hapa Dar es Salaam. So ina uwezo wa kubeba uwanja una uwezo wa kubeba watu wengi. Kati ya viwanja vikubwa sana Tanzania, na tumechagua pale, tunahisi kabisa kwamba tutapata ule wakati wa kujumuika kwa pamoja na kwa wingi tuwezavyo. So niwakaribishe sana yeyote ambaye anatizama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetazama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa, tuwatangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine niwahakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skales wa kuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa, lakini this time around my team wameni promise kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania, na wasanii wenu mnavyotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu familia zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakachokuwa kinaendelea tulikuwa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival 29 Mei Kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi, so na watakuwa wanafika kwa season wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii wakiwa wanafika tuangalie jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja kajiandaa hivi na huyu kaja kajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa unatoa. Tukuombe tafadhali sasa hivi endelea kutufuatia katika mitandao ya kijamii, follow official account ya Afro East Carnival, lakini pia follow our media partners TVE, EFM, lakini pia ni kuombe tu register sasa hivi, naenda kwenye www.seek.com kwa sababu haya matukio yote na kila update zote zitakuwa live on seek.com. Seek ni applications ambazo kwa namna moja ama nyingine kunakuwa na visual concept, na ukitaka kujua activity zangu zote, nafanya nini, ratiba yangu ya siku, naamka nafanya nini. So sasa hivi ni muda wa kujiunga na seek.com. Nenda www.seek.com ili uweze kufuatilia kila kitu ambacho nakifanya, ratiba yangu. Na pia ni sponsor wetu na partnership wetu ambao tunaenda kufanikisha kwa pamoja usiku wa tarehe 29 ya mwezi wa 5. Tulifanya kwa pamoja Afro East Season 1 pale Tabata. Right now we are going Afro East Season 2 Uhuru Stadium. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha sponsors. Tunahitaji sponsors kwa sababu lengo ni kunyanyua mziki wa Tanzania, lengo ni kunyanyua mziki wa East Africa. So the more tunavyozidi kuwa na sponsors tofauti tofauti na the more tunavyozidi kupata nguvu ya kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi vya kuwapendeza watu. So nichukue nafasi hii kuwakaribisha sponsors wote, milango iko wazi. We will need telecom companies ili tuweze kuuza tiketi mapema, na tunatarajia kuanza kuuza tiketi mapema sana mwezi wa 5 tu unavyoanza. Tutatangaza tarehe rasmi kama nilivyosema mwanzo kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kutazama TVE na kufuatilia media zingine zote. Siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce partnership, siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce kila kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye Afro East Carnival Season 2 tarehe 29 mwezi wa 5 pale Uhuru Stadium, Dar es Salaam. Kuna lingine nimesahau manager?
Wa TV ama tu kutengeneza ladha na ushirikiano wa media zote.
Ningependa kuanza kulijibu hilo. Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kikweli mimi nizipongeze tu hizo media zote ambazo wamezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi na media zote, wewe ni shahidi, na kama ulivyotoka tu kusema wewe mwenyewe hapo kwamba tumefanya na Clouds FM na Clouds TV na round hii tunafanya na EFM na TVE. So unaonesha kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sisi tunafanya kazi na we are very proud na media zetu zote ziendelee kufanya kazi vizuri, na tunahitaji media zidi kuongezeka nyingine ili tuweze kufanikisha. So hapo kufanya kazi mwanzo na Clouds, sasa hivi kufanya na TVE inatokana na ratiba pia za Harmonize, ratiba za media pia. Kumbuka hizo zote ni media houses kubwa na zinakuwa na ratiba, lakini all in all sisi ni watoto wa Kitanzania, all in all sisi ni Watanzania na lengo letu ni moja tu la kusukuma muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Nikija kwenye swali la pili umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa kubwa ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi wakazi wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale na still watu wakaja na wakajaa. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunapenda sana tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Press conference ya kwanza Itakuja ya pili, ya tatu, na kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia tutasema, lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, umeona, like full week lockdown, unajua zile yani watu tunapari kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi yetu, yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza. It's a carnival, baby, and I hope you know that. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu kwa ndugu zetu ambao tuko kwenye mfungo.
Muda bado sana.
Nataka nielezee kwamba nitaperform ngoma ngapi.
Maswali matatu.
Okay, sawa. Swali la kwanza. Kwangu mimi nikiwa na record, nikiwa studio ni kama nazalisha. Nikiwa nafanya promotions, naachia wimbo, ni kama kwenye eneo la labda la kutengeneza, labda naweza nikasema kusaga na kukoboa kama ikiwa mahindi. So unapokwenda kwenye stage ni sehemu ya kuuza. Kwa hiyo kwa upande wangu ni sehemu ambayo na enjoy sana. Hamna mkulima ambaye enjoy sehemu ya kuuza. Kwa kwangu mimi ni sehemu ambayo na enjoy sana. So siwezi nikasema nitaimba nyimbo ngapi, lakini nitajitahidi kuimba zote kama itawezekana, kwa sababu list ya wasanii itakuwa ni kubwa sana. Kwa lakini pia inategemea na kwamba itakuwa ni kwa muda gani na event itaanza itakuwa ni kwa muda gani na utaratibu utapangwaje. Lakini so far nitajitahidi ninavyoweza. Mimi natamani kuperform kila wimbo wangu kwa sababu naamini kila wimbo wangu una history nyuma yake. Naamini muziki ni kila kitu ambacho mimi kinanitokea kwenye maisha yangu ya kila siku. So kila nikiwa na perform kila wimbo, hata nikianza Yola nakumbuka baadhi ya memories, nakumbuka moment fulani nikisui nini bado sio na nyimbo nyingine zote. Kwa hiyo nikiwa na perform kama nilivyokuambia ni sehemu yangu ya kuuza, kuna tamani yani kuperform nyimbo zote ambazo nishawahi kuimba. Lakini pia speaking na nyimbo ya Marioo na You, of course naogopa ni wimbo wa Marioo, even though mimi nimeshiriki, and I just want to thank you brother, thanks for the opportunity. Nashukuru sana, wimbo ni mzuri, tumefanya kazi nzuri, kila mtu anaupenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni it's a special song na ni personal kabisa. Haipo hata kwenye, haikuwa hata kibiashara, kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo upo kwenye digital platform tofauti tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa hiyo ingekuwa labda umetoka kibiashara, basi ingekuwa labda uko sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya Afro East Carnival. So sababu yake isingejali chochote, hata kama ningekuwa nimetoa albamu labda jana, sababu itakiwa tu nitoa, haikuwa na jinsi. Yeah, so I think we good.
Kuna swali pamoja na show zingine inazungumziwa sana kwenye tofauti. Mwaka huu kutakuwa na kitu cha tofauti sana, na baadhi ya vitu vya tofauti ambavyo tunaviona ni baadhi ya listi ya wasanii kutoka nje. Mfano kulikuwa na Skales na Willow ambao katika show zilizopita hatujawaona na hakuna jibu ambalo limetolewa kwamba kwa nini hawajafika. Haujawahi kuzungumzia popote, labda uzungumzie kidogo. Watu wanatamani kuona wanakuja kukupa support, lakini hawaji. Sasa sababu ni nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, juzi umepost picha, tumekuona huko na director Kenny ambao ulikuwa unafanya naye kazi muda. Last time nakumbuka tulifanya interview Kigoma kwenye Wasafi Festival, ulizungumzia kuhusiana na Kenny kumchukua wewe na kukusupport wewe mpaka kufahamika. Vitu vikatokea katikati hivyo ambao tunavifahamu wengi. Lakini juzi tumekuona kwa mara ya kwanza kwa miaka kadhaa uko naye piga picha wakati na shoot ngoma ya Marioo I think. Watu waka link up kwamba huenda Harmonize tukamuona tena anafanya kazi na director Kenny ambao walipishana na vitu kama hivyo. Sasa watu wanataka kufahamu na sisi pia tunataka kujua director Kenny vipi, kuna namna wa kufanya naye kazi iwe ya muda mrefu au mkutana naye kwenye ngoma moja ya Marioo, baada ya hapo vitu vingine vinaendelea. Sasa hapo maswali mawili naomba uyajibu.
Ah, sawa. Kwanza kabisa nilivyoanza press nimezungumzia kwamba kuna mtu kama Willow na Skales na nimemention hivyo hivyo hawakuja kwa sababu utaratibu wa visa ulichelewa. Nadhani labda tu labda ilikupita kidogo, lakini nilizungumzia kwamba hawakuja kwa sababu ya visa zilichelewa, lakini pia nimeshazungumza na timu na kulifanyia hilo kazi mapema sana, na ukizingatia still tuna muda huo, tuna kama mwezi, na kwa hiyo hamna kitu ambacho kitashindikana, na wenyewe wanasemaga subira yavuta heri, kwa hiyo wanakuja, watakuja kina Willow, kina Skales, lakini pia kutaongezeka na wasanii wengine ambao ni unbelievable.
Nikisema sasa hivi nitamaliza utamu wote au labda hutoamini, lakini when right time utaona. So hilo nilishazungumzia mwanzo. Lakini hilo swala director Kenny, labda nizungumzie tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that mimi sina video production. Ukiwa una shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu sio kila mtu anaweza kukosea kwa kuomba msamaha. Mwingine anaweza kukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha. As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nilimkosea jamaa na hivyo. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na director Ken ni mdogo wangu, we came from far away. Sisi wote ni watoto wa kimaskini tu. Alafu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tumefanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia, nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine haikuwa sababu yoyote ya mimi kutokufanya naye kazi. Hapana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu na director yote. Fanya kazi na Ivani, nifanya kazi na Skana juzi tu hapo, Kenny, sijui Msafiri, sijui Red Shot nafanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kwa kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, afu inaenda kuaffect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo Ibra, imagine kama alivyo my sister Angela na Kili, Chidi au watu wote wanaona my manager hapa, kina manager Mchopa, mimi nikiambia bana huyu mimi simpendi namchukia, ina maana wote nawavalisha sumu. Kwa hiyo it means at the end of the day unakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakosea vitu vikubwa mtaani tu hawajulikana na mtu yoyote, wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa lakini wanamaliza kiuni na maisha yaendelea. So there's no any issue mimi na my brother Ken, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yoyote. When it comes to the video nataka ni shoot, namtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, and that's it. Nitamlipa na shughuli itaisha. Yeah.
Swali la mwisho.